So hii group ilifomiwa when? 'Cause kani October, hiyo ni majuzi.
Tuliform group.
But hiyo ni majuzi, hiyo ni wanaweza jitetea that they're still working on it, because October is like less than 3 months.
Tulikuwa tukiwa kwa hiyo room, tulipatana na wao Waarabu wenyewe, wakatuweka sisi wote like males, tukaanza tukaitwa, tukaambiwa kazi iko hivi, tutawalipa hii pesa fulani, of which it was very low amount of money.
Okay,
Okay, so waliofa pesa ngapi?
Alituofa 1000, of which 35K, of which ukiangalia 35K ndio unafaa ulipe nayo loan.
Okay, that's like 35K. Yes. So 33K, so nabaki na 1K.
Au aya, hawakupei food, walisema food unajigharamia.
Yeah, unajibebea.
So utaenda upate ni transport na accommodation anakupea, na working hours ni 10 hours.
Not 10 hours, it was 12 hours.
Ilikuwa ile hizo 12,
It was 12 hours
Na
yeah, 12.
something.
ile contract ya kwanza yenye tulisign, it was 8 hours.
8 hours no nalipwa
8 hours.
But na hiyo ya kwanza it was 17,000 dirhams.
allowance za overtime 1700, that is,
1700 dirhams.
1700, yes, which is like 60K, yes.
Yeah. Inclusion of transport and accommodation na food.
na food.
But hiyo ofa yenye ilikuja yenye tulienda Clarion, walikuwa natupatia 1000 dirhams, na haina food.
Ujipange food.
Food unajilipia na hiyo 1000.
Juu walisema hao Waarabu walikuwa wanatuambia hadi like before tuanze interview walituita wakatuhighlightia, wakatuambia so mjue hakuna food, so hiyo siku unakuja you carry, ubebe unga,
Ubebe vitu zako.
Ujue venye
So
ubebe unga ya
utajipanga.
watu walienda wakabuy vitu.
ugali, ubebe vyombo, cause huko ni kujipikia, which watu walikuwa ready kujipikia.
Unaona?
But sasa tena ukiangalia ile salary I make, cause imagine pale unalipwa 30, unalipwa hiyo 30, hiyo 35,000, unabaki na hiyo 1K, na hatuku, we didn't sign up for that, you get?
35,000.
So hiyo ndio imekuwa like hadi watu wali, hiyo siku watu walijitoa, watu wakasema hizi akafanya kazi yenye analipwa Kenya aende afanye majuu, na hiyo si contract alisign, you get?